Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam wassalatu wassalam ala man bu'itha mualliman muyassiran wa ba'd. Ndugu Muislamu, karibu katika halaka ya 9, hadithi ya 9 tunayoangazia mambo 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tuzingatie. Ndugu Muislamu, hadithi yenyewe ni hadithi kubwa, kwani inaangazia madhambi kubwa. Madhambi, kuna madhambi madogo na madhambi kubwa, alkabair wasaghair. Madhambi kubwa ni kubwa kweli, kwani yanakuondoa katika adala, yanakuzuia takfir, kusamehewa baadhi ya madhambi. Mwenyezi Mungu ameyaikia adhabu duniani na zingine akhera. Hii ndio kubwa wa madhambi makubwa. Hadithi ni mbili zinazozungumzia madhambi kubwa 9 na madhambi makubwa 9. Hadithi ya kwanza ni mtu anarawi kutoka kwa babake Ubaid ibn Umair mpaka kwa babake, na hadithi ya pili ni hadithi ya kijana alikuwa ameathirika na fikra za kikhariji, fikra za kukufurishana, fikra za kuua Waislamu. Anamrawi hadithi hiyo, anapokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Hadithi hii ya Abdullah ibn Umar ambayo iko katika Al-Adab al-Mufrad, anazungumza kijana anamkujia Abdullah ibn Umar, anaitwa Taisala ibn Mayyas. Anamwambia, kuntu ma'a Najadat, nilikuwa pamoja na kikundi kipote cha makhawarij wanaitwa Najadat, ambao walitokana na Azarika, ambao Azarika walitokana na wale waliompiga ama waliopigana na Ali bin Abi Talib hapo mwanzo. Ndugu Muislamu, huyu anamkujia Abdullah ibn Umar, kijana huyu Taisala ibn Mayyas, anamwambia nimefanya baadhi ya madhambi nadhani ya kwamba ni kubwa, kwani manhaji ya Khawarij ni ya kwamba dhambi wanakufurisha kwa madhambi makubwa, mtu hutoka kwa Uislamu, bali ukufurisha kwa mambo ambayo haslan si madhambi. Huyu amefika kiwango, na tunaona pia vijana huathirika ya kwamba mtu amezoea kukufurishana mpaka ikamfikia ikamwathiri yeye nafsi yake. Akasema acha niende Abdullah ibn Umar kamweleze baadhi ya madhambi na shuku yamenikumba. Akamwambia, ya Abdullah ibn Umar, nimefanya baadhi ya madhambi. Abdullah akamwambiaje, mahi, ni madhambi gani hayo ambayo unasema umeyafanya? Anasema fakultu kadha wa kadha wa kadha, nikamwelezea baadhi ya madhambi. Akanambia la, laysat hiya bilkabair, ama laysat hiya bikabair. Anasema hayo ambayo umeyataja si katika madhambi makubwa. Hiya tis'un, madhambi makubwa ni haya 9 ambayo nitakutajia. Akamuelezea madhambi kulingana na tartib ambao ni ashad. Akamwambia hiya tis'un, ya kwanza al-ishrak billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake, katika ibada yake, katika majina yake. Mbona shirki siwe ni dhambi kubwa? Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu ni haramu kwake kuingia peponi, na mawahum, na makazi yake ni motoni, na wale madhalimu hawana wenye kumnusuru. Kisha akamtajia dhambi la pili ambalo lina kubwa na ukubwa, ambao ni dhambi ambayo makhawarij walikuwa. Anamwambia qatlu nasama, ni wewe kuwa utatoa uhai wa binadamu. Mbona isiwe ni dhambi kubwa, ndugu Muislamu? Na maulama masahaba wamekhtalifiana, je, mwenye kuua mutaammidan hataadhibiwa milele motoni ama kuna wakati atatoka? Kisha akamtajia dhambi la tatu ambayo anasema walfiraru minazahf, ni mtu kukimbia vitani, kuwa umeenda na mandugu zako katika vita vya jihad, zinapochacha ni mtu kuwapatia mgongo na kutoa nusuru mandugu zao. Hii ni katika dhambi kubwa, bali minal mubiqat, madhambi mubiqat, madhambi yenye kuangamiza. Kisha akamtajia dhambi la nne, ndugu Muislamu, ambayo pia lina uzito, ambao ni dhambi la ulimi. Asema waqadhful muhsana, ni mtu kuwatamtuhumu mtu ambaye ni barii kwa zina, na jambo hili limekuwa kwa uwepesi Waislamu ulifanya hima kutuhumu kabila. Sasa watu kutuhumu mpaka kabila bi umuman, kabila hile huwa ni kadha. Vipi ya kwamba dhambi kutuhumu mtu mmoja na zina ni kubwa, vipi mtu kutuhumu kabila ama watu fulani?
Kisha akamwambia la tano, anasema wa aklu riba, na mtu kula riba, kwani kula riba ni kubwa ndugu Muislamu. Kula riba ni wewe kujiandaa, yani kutangaza vita baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala. Na imepokewa katika baadhi ya athari ya kwamba na riba ndogo ni kama mtu kuzini na mamake. Hii ndio ukubwa ndugu Muislamu. Kisha akamwambia wa aklu mali yatim, wa aklu mali yatim, na kula mali ya yatima. Hii ni katika madhambi makubwa ndugu Muislamu. Vipi siwe ni dhambi kubwa? Na Allah subhanahu wa ta'ala anasifu wale wanakula, anasema wanakula moto, fi butunihim nara. Dhambi kubwa ndugu Muislamu. Kisha wali ilhadu fil masjid, na mtu kuwa atavunja hukuku za msikiti. Na maulama wanasema hii anakusudia msikiti wa Mtume na msikiti wa ya Makka, ambao ni kufanya mambo ambayo yamekatazwa katika kung'oa miti, kuua said wa hakadha. Na hii inakusanya hurma yote ambayo ni sharia imeiweka Muislamu kuivunja ni katika madhambi makubwa. Muislamu anafaa tukuze mambo ambayo yametukuzwa katika dini hii ya Kiislamu. Kisha anaeleza dhambi kubwa la nane. Kama tumetangulia tumetaja dhambi nane mpaka sasa: alishrak, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kuua nafsi. Ya tatu akataja ni kukimbia katika vita. Ya nne akasema ni qadhfu muhsana, kumtuhumu mtu na zina. Ya tano akasema ni kula riba. Ya sita ni kula mali yatima. Ya saba ni al-ilhad fil masjid, kuvunja zile huquq za misikiti. Ya nane anasema walladhi yastaskhir, yule ambaye anakejeli. Na katika baadhi ya riwaya walladhi yastashir, yule ambaye anafanya sihr. Zote ni madhambi makubwa. Ikiwa mtu atakejeli watu wa dini, watu wa kheri, ni dhambi kubwa ndugu Muislamu. Na ikiwa mtu atafanya sihr, bila shaka hii ni shirk na umuondoa mtu katika Uislamu. Dhambi la tisa na ambalo lina uzito ndugu Muislamu, anasema bukaul walidain min al-uquq, ni kuwaliza wazazi wawili kutokana na uovu na kutowafanyia wema. Ndugu Muislamu, mabinadamu ulipa wema kwa wema. Vipi ulipe wema kwa uovu? Bali ulipa wema ambao ni katika wema kubwa, sababu Mwenyezi Mungu amejalia ni sababu ya wewe kuwa hapa. Wazazi wako wawili kuwaliza ni katika madhambi makubwa. Baada ya kumtajia dhambi hizi tisa, akamwambia atafraku, je, unaogopa minan nar wa tuhibbu an tadkhula aljanna? Je, wewe unaogopa moto wa Jahannam na unafurahia kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na bila shaka hawa ni makhawarij. Ali bin Abi Talib aliwasifu na sifa hiyo, asema minan nar farru, hawakuingia katika manhaji hiyo isipokuwa ni moto walikuwa wakikimbia. Anasema hii ni kumwelekeza. Baada ya kumweleza hizi madhambi, akamweleza ambao ni njia ambayo la kisawasawa. Akamwambia i wallah, i wallah, wallahi napenda, wallahi nataka. Akamwambia basi fanya haya mawili ndugu Muislamu, fanya haya mawili ambayo Abdullah ibn Umar anamnasihi huyu kijana na atunasihi sote. Akamwambia ahayyun walidak, je, wazazi wako wawili wako hai? Toisala akamwambia babangu alikufa. Sema indi ummi, na mama tu peke yake. Akamwambia basi huyu mama, anasema idha alanta laha alkalam, ikiwa utamzungumzia maneno ambayo ni laini, wa at'amtaha at'am, na utamlisha chakula, wallahi, amasema la tadkhulanna aljanna idha ijtanabta alkabair, utaingia pepo ndugu Muislamu, ikiwa huo mzazi ambao uko nyumbani utamlainishia maneno na utamlisha chakula, ukiwa utajiepusha na hizi madhambi kubwa. Abdullah ibn Umar, na hii ni kuna hukumu ya rafa, anasema ya kwamba utaingia peponi. Ndugu Muislamu, imekuwa ni hali ya kusikitisha ya kwamba wazazi wetu wamefika extent ya kutudanganya ili tuweze kuwalisha. Mtu ni bakhili mpaka mamake akwambia, oh, nimefungiwa nyumba, oh, fulani ni mgonjwa, ndo yeye hawezi kupata pesa kutoka kwako. Ndugu Muislamu, huu mzazi ambaye aliteseka sababu yako, alifurahi kwa furaha yako na akahuzunika kwa huzuni zako, haumlipi isipokuwa kwa ubakhili, au mlipi isipokuwa kwa kumnyanyulia maneno, au mlipi isipokuwa kwa kumliza. Ndugu Muislamu, idha lanta laha alkalam, ikiwa utamfanyia, utamlainishia maneno mazuri mamako, Wa at'amtaha at'am. Hizi tu ndugu Muislamu, utaingia pepo. Mpaka katika halaka ya 10, hadithi ya 10. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.